Hello, habari. Kwa majina naitwa Mahenge Junior. Leo ndugu zangu, nahitaji kuzungumza na marafiki zangu. Nahitaji kuwakumbusha actually kuhusu wale ndugu zangu ambao wanapenda kuishi maisha ya watu wengine, either kwa kupenda wao wenyewe ama kwa kushinikizwa. Hapa namaanisha kwa maana kwamba kuna watu wanapenda sana kusema kwamba mimi nafanya kazi na mtu fulani, lakini mwenzangu amejenga, mwenzangu ana nyumba, ana magari, ana biashara kubwa, na tunafanya kazi sehemu moja, mshahara mmoja, tuliingia mwaka mmoja, lakini mwenzangu amenizidi kimaendeleo na mimi nataka niishi kama yeye. Inawezekana yeye mwenyewe mawazo yake yamempelekea aongee mambo kama hayo, ana sababu zake za msingi, lakini wengine wanakuwa wanasukumwa na watu wengine. Utasikia watu mitaani huko wanasema, wewe ulikaa sehemu fulani miaka fulani, mbona hukujenga? Mbona huna magari? Mwenzako alikaa sehemu fulani alikuwa na hiki na hiki. Sasa nataka nijaribu kukuwashtua ama kuwakumbusha. Wewe usipende kuishi maisha ya wengine, ishi maisha yako. Lakini nahitaji kuwazungumzia hasa wale ambao wanashinikiza wengine waishi maisha ya watu wengine. Kwa mfano, unaona ndugu yako alikaa Marekani, alikaa nchi yoyote ile, lakini akarudi hana kitu. Mwisho wa siku wewe unaanza kumwambia mbona hukufanikiwa, mbona mwenzako alifanya hiki na hiki. Nataka niongee na nyinyi sana kuliko huyu ambaye yeye mwenyewe amefikiria. Yes, kukubali yani kushauriwa si jambo baya. Yaani mtu kumshauri mwenzako ili aendelee si jambo baya, lakini usimshauri kwa kumsimanga. Na wewe unayeshauriwa basi usikubali tu kupokea kila ushauri. Kubali kupokea kwa maana ya kusikiliza, lakini nazungumzia kwamba usikubali kuendeshwa na watu wengine wanavyotaka. Cause huyu mtu ambaye unasema unafanya naye kazi pamoja ama mnapokea mshahara mmoja, labda yeye amejenga, amekuzidi kimaendeleo. Kwanza ukubali hayo ndio standard za maisha. Maisha yako hivyo. Kama sisi wanadamu, kuna mwingine amepanda, yani mwingine ni mrefu, mwingine mweusi, mwingine mweupe, wengine yani tuko tofauti. Na hali za maisha ziko hivyo hivyo. Sasa ndugu yangu, usikae ukasema nataka nilinganishwe na fulani ama nataka kulingana na fulani, hapo utakuwa una fail. Ishi ndoto zako. Nasema ishi ndoto zako kwa sababu wewe mwenyewe ndio unajua nini unahitaji katika maisha yako. Inawezekana ndoto zako sio nyumba. Sio kuwa na nyumba, hizo sio ndoto zako, ama kuwa na gari, ama kuwa na biashara kubwa. Wewe mwenyewe unajua ndoto zako ni nini. Sasa hao wengine wanapokulazimisha uishi kwenye ndoto za nyumba, maana yake wameshakutoa kwenye njia. Cause kuna watu wengine nimeona wao wanasimama na familia zao. Yaani tokea wamepata maisha ama wamepata nafasi za kimaisha, yaani wao wanasimama na familia zao mwanzo mwisho. Huyu mtu wakati mwingine hata kujinunulia mwenyewe mavazi yake binafsi hajawahi na hawezi kuwahi kwa sababu majukumu yamepandana. Hili linatoka hili linaingia hili, linafuata lile. Sasa huyu mtu atanunua kiwanja saa ngapi? Wewe ambao unamlaumu kwa nini hujanunua kiwanja, kwa nini hujajenga? Amesimama na familia. Sasa hiyo inawezekana ndio ndoto yake, kusimama na familia. Haya mambo mengine yanakuja taratibu. Alafu masuala ya maisha sio tu kama wewe unavyofikiria. Sasa huyu mwingine ambaye amejenga, amenunua gari, amefanya mambo makubwa, labda yeye katika asilimia ya mshahara wake inatoka ni asilimia 5 ama asilimia 2 ndio anasaidia familia ama anaingiza kwenye marafiki. Huyu mwingine ule mshahara wake akiupata tayari umeingia kwenye majukumu, yaani wenyewe mpaka kuna madeni tayari kwenye mshahara wake. Sasa unadhani hawa watu wawili watakuwa na maendeleo sawa? Sasa mimi nakushauri ndugu yangu, usiishi kwa kusikiliza watu wanasema nini kuhusu wewe. Jitathmini wewe mwenyewe, jua kwamba unahitaji nini ama unafanya nini, una mizigo kwa kiasi gani. Isipokuwa kama unashindwa kuendelea kwa sababu ya uzembe, hiyo unastahili kufanyaje? Kulaumiwa. Kama wewe hufanyi uzembe, manake mshahara wako unatumika kwenye kusaidia ama katika kufanya mambo mema, wala usijilaumu ndugu yangu. Kwanza wewe utabarikiwa, cause inawezekana hata huyo ambaye unamuonea wivu sasa, ama huyo ambao wanakulinganisha na hao marafiki zako, kwa maana labda yeye amejenga, ana magari. Ukumbuke kwamba ni maisha mafupi, huenda akamaliza kujenga akanunua gari, mwisho wa siku vyote vikaenda. Kwani kuna wangapi walikuwa na mali kubwa nyingi na mwisho wa siku hawakufanya jambo lote, wamekufa na mali zikapotea. Lakini wewe binafsi ambaye unadunduliza pesa yako kusaidia familia na unaanza kununua vitu vyako taratibu, Unajijengea mbele za Mwenyezi Mungu, kwa sababu unachokifanya kwa familia ni heri, unasaidia familia, maanake Mwenyezi Mungu anazidi kukubariki. Sasa usije ukajiona wewe ufai, hapana. Wewe ishi na ndoto zako, fanya kile ambacho unaona mimi nikifanya nafsi yangu inafurahi, as long as kwamba wewe huendi kinyume na tuseme maadili, labda sio mlevi, sio mzinifu, si mtu wa mambo mengi, pesa yako inatumika katika mambo mazuri. Ndugu yangu, mimi nakuunga mkono, endelea kufanya kile ambacho unahisi ukikifanya kitakufurahisha. Narudi tena kuhusu swala la riziki. Riziki anayepanga ni Mwenyezi Mungu. Sasa ukitaka kujilinganisha na wengine utaumia, utapata mapresha, utakuja kufa na magonjwa ya nini ya ma depression, ambapo hukustahili kufa kwa hayo magonjwa kwa sababu umejilazimisha. Lakini kingine, usisikilize maneno ya watu. Watu, sisi binadamu tuna kitu fulani ambapo unaona huyu ambaye anayekwambia kwa nini hujajenga, kwa nini hujanunua gari, na wewe unafanya biashara na fulani, unafanya kazi na fulani, mwenzako amefanya hivi na hivi. Kumbuka huyo mwenyewe inawezekana yuko ndani ya maisha yako, kwa maana wewe ndio unayemsaidia. Inawezekana hata maisha yake fulani wewe ndio unayabeba. Binadamu ndivyo alivyo. Wakati mwingine yeye ndio anakuja kukusema mbele za watu, kusema kwamba wewe kwa nini ujengi, kwa nini ufanye kitu fulani, wakati yeye pia yuko katika maisha yako, una maana unamsaidia. Ndio uone kwamba binadamu sisi hatuna shukrani na wala hatukumbuki. Sasa ukimfuatisha mtu kama huyu, kwa maana anayekulaumu kwamba kwa nini hujengi, wakati maisha yake yako chini yako, sasa na wewe kama utaenda na upepo wake, maana yake wewe utakwama. Lakini binadamu hao hao pia inawezekana huyu anayekuhimiza kwa nini ujengi, kwa nini ununue gari, kwa nini ufanye hiki, inawezekana ukajenga. Huyo huyo tena anaweza akaja kwa upande wa pili, mbona umejenga nyumba haina plaster? Mbona umejenga nyumba haina bati hizi za bei, ziko bei ni ya chini sana? Mbona umejenga nyumba haina sakafu? Mbona umejenga nyumba hii banda, mbona vyumba vidogo? Unaona? Kwa hiyo ukisikiliza sana maneno ya binadamu, ukiwasikiza binadamu wanataka nini katika maisha yako, utakwama. Kwa hiyo ndugu yangu, wewe simama katika misimamo yako. Kama mshahara wako unafanana na fulani na yeye akafanikiwa, mwache afanikiwe. Wewe siku yako ikifika utakwenda. Ndio kama ambavyo nimerudia kusema, narudia tena kusema, inawezekana huyo mwenzako leo anajenga, mwenzako alinoga kiwanja miaka hiyo, ama alipewa kiwanja cha urithi miaka ya zamani alipewa. Wewe manake una gharama za kununua kiwanja, unasema ufanye hivi, utamweza vipi? Kwa hiyo usiishi kwa mawazo ya wengine, lakini kupokea mawazo na kuyafanyia kazi ni vizuri. Sasa tunatakiwa tutofautishe. Haina maana usisikilize ushauri. Sikiliza ushauri. Kama kuna njia ya kupita, basi pita kwenye ushauri mzuri, lakini usifanye kwa sababu ya kuwaridhisha wengine, kwa maana kwa sababu mimi nimekaa Marekani, nimekaa Uingereza miaka 30, miaka 20 sijajenga, lakini mwenzangu alikuja akakaa miaka 2 akafanikiwa. Sasa uanze kubishana naye, maana yake wewe ndio utakayeumia, wewe ndio loser mara zote. Wewe fanya kile ambacho unaamini, miaka hii 10 nimekaa sijajenga, lakini fanya taratibu kulingana na zile ndoto zako. Na sio lazima kila mtu awe na nyumba katika maisha. Kuna matajiri wengi hawana nyumba, yaani wao ni kupanga, na hata kama watakufa leo, familia zao zitaendelea kupanga, wataishi maisha mazuri. Kikubwa tafuta pesa, manake jitafute, simama vizuri kiamini kiuchumi. Mwisho wa siku hayo mambo ya nyumba, mambo ya nini yatakuja baadaye. Ndugu yangu, nielewe vizuri. Sisemi kwamba usifuate ushauri, usisikilize ushauri. Sikiliza ushauri wa kila mmoja, lakini namna ya kufanya kazi tumia busara na hekima. Usisemwe vibaya ukajisikia mnyonge, au mimi sina nyumba kwa sababu fulani ana nyumba na ukawa mnyonge, maanake utaumia. Huyu anakuambia leo ujenge ndio yule atakuja kurudi tena baadaye kukwambia nyumba yako ni mbaya, hizi rangi ambazo umeweka kwenye nyumba yako ni mbaya. Sasa utafanya nini? Na yeye ndio ameshaona hizo rangi ambazo umeweka kwenye nyumba yako hazimfurahishi. Sasa wewe ndio umesema hii inanifurahisha. Mwisho siku utang'oa, utafuta hiyo rangi uweke rangi nyingine. Haya, atakwambia hiki kiwanja chenyewe ulinuaga shamba huko vijijini. Unaona eh? Haya, na wewe sasa ndio umeshajenga nyumba huko vijijini, na yeye ameshakwambia nyumba haitakiwi kukaa vijijini, inatakiwa iwe mjini. Utaibeba uipeleke mjini. Kwa hiyo ukisikiza maneno ya watu utakwama sana. Fanya kile ambacho wewe unaona kina maslahi katika maisha yako. Usifanye kazi ama usifanye kitu kwa ajili ya kufurahisha wengine. Nadhani itakuwa mmenielewa vizuri. Nimeona ni washauri ndugu zangu, cause nimesikia, nimeona watu wengi wakinitafuta, wananiona wanataka ni washauri. Basi nikaona ushauri wangu ni huu, kwa maana fanya jambo lile ambalo Nafsi yako inafurahi bila kumbugudhi mtu. Hao wengine wanajiingiza tu kwenye kuudhiwa, cause hayo sio maisha yao, sio maisha yako. Ila kama wanaweza basi wajenge wao, wanunue magari wao. Wewe ishi maisha yale ambayo unapenda kuishi. Asante sana.